Inakuwa vipi na kuwaje wanafamilia wa 2GETHER Online? Wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu hapa naona yamekuwa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho watu wamekuja kukiongea baada ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu akiwa huko Dubai. Wanaenjoy, wanakula maisha, wanakula bata. Na hapa Diamond Platnumz bwana alikuwa amemwandalia menu. Hii ni dinner hii. Chakula cha usiku kwa amemwandalia Zuchu. So Zuchu akawa anashangaa, anamwambia Diamond Platnumz kwamba wewe ndio umeandaa hivi vitu vizuri. Diamond Platnumz anasema ya, alafu jamaa yuko busy kweli kweli. Heka heka za hapa na pale kuhakikisha kwamba mwanamke wake anaenjoy, anafurahi. Watu wanasema kwamba ni msanii, lakini jamaa akirudi katika maisha yake ya kawaida anakuwa tu simple. Lakini ukimkuta kwenye usanii utakubali. Ndio vile anatembea na nepa kama kina Lil Wayne, au sio? Huyu hapa kaja tu akasema kwamba basi hapo dada yetu anaona anapendwa kweli kweli mwenyewe. Kwamba bwana Zuchu anavyofanyiwa hivyo basi bichwa linajaa, anaona anapendwa kweli kweli. Yakaja akasema bora sina bando, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba maskini kumbe anatumika tu na siku moja atapigwa chini vibaya. Lakini watu wanasema kwamba inawezekana anakuwa anatumika sawa, lakini kutumika kwake ndo hivyo, anaingiza pesa kupitia huyu ambaye anamtumia. Kuna wengine wanahoji kwamba wewe ambaye unasema kwamba yeye anatumiwa ni anatumiwa na tajiri, je, wewe umetumiwa na nani? Maanake unakuta mtu anatumiwa na mtu ambaye hana pesa, alafu anamsema Zuchu ambaye yeye anatumiwa na Don tajiri. Wanawake bwana. Huyu hapa anasema kwamba maskini kumbe amerudia comment kwa sababu kwamba hapo unatamani ungelikuwa ni wewe, lakini sasa ndo hivyo. Unatakiwa uendelee kukaa na mchoma chipsi wako. Haya bwana, wachoma chipsi wanadharaulika kweli kweli na kuonwa kama ni watu wasiokuwa na pesa, kwa sababu kwamba wivu tu kusherehekea birthday yako. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Platnumz ka comment halafu kafuta. Da. Yakaja akasema kwamba sio kufa tu na utakunyongwa. Maana yake nini huyo? Yakaja akasema kwamba giza plus giza ziko tu usiku. Anasema kwamba wa manane. Yakaja akasema kwamba na mtakufa kweli, maana sio kwa wivu huu ambao mko nao kwa mtoto wa kike mwenzenu. Kwamba bwana wale wote ambao wanamwonea wivu Zuchu wanatakufa kweli, kwa sababu wana wivu kweli kweli kwa mtoto wa kike mwenzao. Kwa sababu kwamba mbona kama jamaa anawaka, kwa sababu amevaa hiyo kaptula na reflector. Kwa sababu kwamba unataka upende wewe. Anasema kwamba unataka upendwe wewe, hebu tulia wewe kwenye ndoa yako. Yakaja akasema pia kwamba du, hizo Red Bull Zuchu atapelekewa moto leo mpaka akome. Akaweka emoji ya kucheka. By the way, wanasemaga kwamba Red Bull wage inaongeza nguvu za kiume. Sasa sijui ni kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba sema hawapewagi vyote hawa. Kuna muda tu mnavumiliana sababu ya maokoto. Mungu fundi nyie, raha wanazo kwamba raha wanazo wale bwana. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba you did that or you did this. Yakaja akasema pia kwamba nani kaona jamani, kwa sababu kwamba he is MJ's twin damn. Yakaja akasema personal chef, kwa sababu kwamba tutakufa pamoja my dear, kwa wivu. Kwa sababu kwamba punguzeni wivu jamani, hata kama ndo mimi ningeringa. Huyu akaja akasema kwamba hachelewi kuharibu studio. Huyu akaja akasema kwamba yani utaota na mabusha kisa wivu. Huyu akaja akasema pia kwamba wivu jamani, nyie mtakufa. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond mwaka huu kanasa, safari hii kanasa. Kwamba bwana Diamond Platnumz alikuwaga ameshazoea akifika kwenye mahusiano na anapita tu fresh kabisa, lakini watu wanasema kwamba hapa ameshindwa kuchomoka kwa sababu Zuchu amemng'ang'ania kweli kweli, kiasi kwamba jamaa apumui. Kakamatwa kisawasawa. Kila akijaribu kumwacha mtoto wa kike watu wanasema eti inashindikana. Sasa sijui ni kweli.
Sijui sio kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema aliyekwambia traffic wa Dubai wanavaa reflector ni nani? Vitu vingine kama hamjui muwe mnaagiza, muwe mnauliza jamani. Alafu utakuta unahisi zile Bugatti ni zao. Yakaja akasema zile Defender, anasemaje huyo? Anasema kwamba zile Defender za polisi posta pale Mnazi Mmoja ni za nani? Alafu reflector hata mwendesha baskeli huvaa. Anasema ama ulivyosafiri ulikuwa umelala njiani nini? Huyu akaja akasema kwa hiyo Dubai kuna Mnazi Mmoja. Hebu kuwa na msimamo basi we naye. Ni traffic wa Dubai au Tanzania? Alafu Defender au Bugatti? Haya bwana, hapo ameanza kubishana. Mwingine pia akaja akasema kwamba zamani walikuwa wakiposti video kama hizi, wana trend kila kona, lakini sasa hivi wameshapotea, lakini sasa hivi wameshapotea. Anasema atawaposti nani, wataposti nini? Mahusiano yao yamepoa kweli kweli. Anasema kiki iliyobaki ni moja tu, kuoana au mimba basi. Naona bwana huyu akaja akasema nioneshe kapu inayo trend kama unasema hii imepoa. Basi nioneshe kapu gani ambayo ina trend. Kwa sababu kwamba wivu tu, si unaona kabisa mnavyowafuatilia tena mna comment kabisa, hasa mnataka nini kingine? Huyu akaja akasema uzinzi tu, kuoa na kuolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba oa kwa niaba yao basi wivu utakuwa wewe. Kwa sababu kwamba mbona amevaa reflector? Huyu akaja akasema anavaa chenye anataka mzee, pesa ipo. Kwa hivyo kila kitu ambacho nakifanya kwake ni sherehe. Wivu tu na ukuziki haswa. Ana maana gani huyo? Maana unasumbua watu. Zuchu anapendwa na Diamond Platnumz, kufeni wenye wivu. Huyu akaja pia kwamba kwani kwa kupendwa anapendwa haswa mwaya. Wenye wivu ndo wanazidi kuongea maneno yao ya shombo. Lakini miaka mitatu sasa imepita na wako vile vile. Kwa sababu kwamba bora aongee tu Kiswahili. Huyu akaja akasema ongea kwa niaba yao basi. Lakini Zuchu Kiingereza kipo anajua kwa sababu amesomea nje muda mrefu sana. Kwa hivyo mara nyingi pia aga tunamwona anazungumza. Kwa hivyo hapa anasema eti aongea tu Kiswahili kwa sababu anaona Zuchu amechemka kuongea Kiingereza. Diamond Platnumz kacheza cheza na watoto wa watu, sasa kaingia kwa mtoto wa Khadija Kopa na kazi anayo. Akaja akasema kifo cha wivu ni kibaya sana. Mtu unakufa mdomo wazi. Kwa hivyo kuweni makini sana mnapowaonea watu wivu jamani. Akaja akasema kwamba wivu utawaua watu. Kwa sababu kwamba yani utaota na mabusha kisa wivu. Kwa sababu watu wanaenjoy, nyinyi mnaona wivu. Na wanasema kwamba Diamond Platnumz katika mahusiano pia ambayo anaonekana jamaa hana furaha ni ya Zuchu. Eti Zuchu bwana anamng'ang'ania kweli kweli Diamond Platnumz. Na hiki mtu wa kwanza kukisema alikuwa ni Mange Kimambi. Kutokana na kwamba Diamond Platnumz anakuwa anampiga matukio ya hapa na pale Zuchu, lakini Zuchu haondoki. Anaondoka siku mbili ya tatu amesharudi. Anaondoka siku mbili ya tatu amesharudi, manake kuonesha kwamba pia anampenda na ni mahusiano ya faida by the way, kwa sababu wote wanaingiza pesa, wanategemeana. Diamond Platnumz anamtegemea Zuchu ili Zuchu aweze kuingiza pesa kwenye kampuni, lakini pia Zuchu anamtegemea Simba ili aweze kuingiza pesa katika mziki wake.